Wa kumletea chakula, hana mnyama mwenzake wa kumletea chakula. Sasa akiwa pale, sijui anachimba kidogo au anafanyaje, anatoa sauti ya mgurumo wa aina fulani. Akitoa ile sauti, na ile sauti inasambaa kule nyikani. Sasa wale swala na wanyama wengine hawajui hiyo simba ako wapi, kwa sababu ile sauti ni ya kutisha. Ukiona hiyo neno likisema kama simba agurumaye, haikuandikwa bure. Hivi ni kusema hata sasa hivi tukisikia simba hapa, tusikie simba amekuja, sijui kama tunaweza tokea wapi, sijui. Simba ni mnyama wa kuhofia, na ndio hata Mesia naye anafananishwa na simba wa nani? Wa Yuda. Baba tukuzwe. Kwa hivyo ninasema ya kwamba sisi kama Wamasihi tunaelewa ya kwamba angalau wale Waisraeli ambao waliokuwa wanajenga ukuta, waliujenga kama wameshikamana.
Amen.
Nasi kama Wamasihi itabidi vivyo hivyo tushikamane hivyo. Kwa sababu gani? Sasa hivi sio Sanibalati, bali kuna yule shetani ambaye anayeguruma. Na sasa ile simba akiguruma huko nyikani, akitoa ule mlio wake, ile sauti yake, sasa wale swala kwa sababu hawajui ni wapi hiyo simba ako, wanakimbia kushoto, kulia, kulia, juu, chini, on the way. Na mnaonaga wakati mwingine, si unaonaga ile swala anapiga mateke, si anatoa sauti, sijui kuna ile sauti ya swala. Sasa napigisha mkono hivi, I mean kabumbu yake chini, kwa sababu amehisi kuna hatari ambayo ipo. Kwa hivyo atakimbia kule, akimbie kule kwingine, kule kwingine, kwa sababu amesikia sauti. Katika hali ile ya kukimbia, huwa anakimbia anamkuta simba karibu tu, na kwa sababu sasa amehemahema au amechoka, anakamatwa kwa urahisi au ananaswa kwa haraka. Sisi nasi tukumbuke, tukiwa katika imani hii, tuna huyo simba ambaye ni Ibilisi, ambaye ni shetani. Tutafanyaje ili tuweze kushinda? Itabidi wewe mwenyewe ujikakamue, itabidi wewe mwenyewe ujielewe wewe una namna gani, utasimamaje, hasa wewe ulipoamini, ukaamini injili hii ambayo sisi tuliopewa mara moja kwa siku zote, utaisimamiaje hii imani? Kuna kipindi nilikuwa nikijiuliza, hasa wakati nimeenda kwa matanga, naona historia ya mtu huwa inasomwa, alizaliwa, alisomea, alifanya, alitenda, alikufa. Historia hiyo inabaki kwa siku chache kwa mawazo ya mwanadamu, kwa wale ambao wako hai. Nilikuwa nikijiuliza, mimi wakati wangu ukifika, si mbele ya wanadamu, lakini mbele za Bwana, kumbukumbu yangu itakuwaje? Ni nini nitakachosimamisha? Namsoma Dorokasi, Matendo ya Mitume 9:36, ya kwamba Dorokasi alipokufa, kuna wengi walihuzunika kwa sababu ya yule dada. Kwa sababu gani? Kuna kazi ambayo alikuwa amefanya, na ndio maana wakatumana mpaka Yopa kwa Petro aje amwangalie yule Dorokasi, tayari amelala, amekufa. Baba tukuzwe sana.
Amen.
Nilikuwa najiuliza, na mimi wakati nimekaa au wewe wakati umekaa, ni nini ambacho tutakachokukumbuka nacho ambacho wewe ulifanya? Ulifanya nini? Au wengine watafurahia waseme hata haleluya amen, kwa sababu dada ameondoka na alikuwa anatusumbua na alikuwa na hakai vizuri. Lakini nikitazama wale wapendwa ambao walitutangulia katika imani hii, wengine walihuzunika. Injili ya Yohana 11 juu ya nani huyu Lazaro, wakati alipokufa, angalia Bethania kule vile kulivyokuwa na shida, wengi wakalia wakaomboleza mpaka dada zake, mpaka Masihi anaitwa akaambiwa, rafiki yako, unajua nini Masihi, rafiki yako amefanya nini? Amelala, amekufa. Imeandikwa amelala au amekufa?
Amekufa.
Amelala.
Amekufa.
Msome hapo vizuri. Lakini ukweli uliopo ni ya kwamba alikuwa amekufa. Lakini alipofika kule, naye Masihi akamtazama, wale waombolezaji akawatazama akiwa sijui kwa geti, sijui kwa mlango, sijui kwa wapi, mpaka machozi yanalia. Mstari wa 10:35 inasema Mesia akafanya nini? Akalia machozi.
Akalia machozi.
Wengi wakasemaje? Angalieni vile anavyofanya nini?
Aliyompenda.
Anavyompenda. Baba tukuze sana.
Amen.
Ni kitu gani wewe utafanya wakati hautakuwepo? Watu wasikie, oh, kweli kuna dada ametutoka, ni kweli ndugu ametuacha, au mimi nitafurahi, asante sana Elohim, umetuondolea muovu katika kanisa yetu. Haleluya.
Amen.
Ni nini utakachokifanya leo hii ambacho utakapoondoka tutaangalia kama Dorokasi, kwa sababu Petro anatumwa, anaitano, anatumaniwa, anaitwa, anaambiwa, angalia hizi ndio nguo Ambazo Dorokasi alikuwa anashona pale, sijui alikuwa anashona nguo za kanisa au ni za nguo za kina nani alikuwa anashona sijui, lakini kazi inaonyeshanwa ya kwamba angalia huyu dada jinsi alivyokuwa akifanya kazi. Kile kitasababisha sisi kama Wamasihi tukae vizuri na kumbukumbu zetu zikaonekana hata mbele za Bwana zikiwa za kukubalika, ni kutofanya dhambi. Baba tukuze.
Amen.
Dhambi, mwimbaji mmoja alisema ya kwamba dhambi sio rafiki. Dhambi sio rafiki. Sisi kama kanisa au sisi kama waumini tukitaka na tukipenda imani hii izambae na iende mbali, tudharau dhambi, tudharau maovu. Baba tukuze.
Amen.
Pale ndipo tutakaa vizuri na pale ndipo tutakaa vizuri. Unaweza fanyisha kanisa hili kazi kubwa sana. Hebu nisomee pale Injili ya, sio Injili lakini Joshua. Joshua 7, sijui ni mstari wa 10 au ni 10 na ngapi hapo, niangalilie. Pale neno huwa linasema ya kwamba sijui ni mstari, angalia mstari wa 6. Usome hapo chini kidogo.
Yoshua 7 mstari wa 6.
Hebu angalia kama ni hapo.
Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao.
Hebu fikisha hapo. Historia hiyo na habari hiyo tunaijua. Kweli sio kweli?
Kweli.
Si tunajua vile iliendelea.
Mm.
Wana wa Israeli walikuwa, na si wote, ni mtu mmoja. Wana wa Israeli walihesabiwa wote ya kwamba wamefanya machukizo. Ni kwa sababu ndani mwao kulikuwa na jamaa ambaye aliyekuwa anaitwa Akani wa nani? Wa mwana wa Karmi.
Wakati.
Sasa wakati waliambiwa waangamize vitu na wasichukue, kumbe yule sijui aliona nini, akaweka kwa mfuko. Alipoweka sasa ameficha vitu ambavyo Elohim hakutaka viguzwe. Huo ni uovu, huo ni ubaya waliufanya, lakini ilisababisha Waisraeli wote wahesabike makosa. Basi neno linasemaje pale? Tunaambiwa, hebu rudia huo mstari umesoma.
Mstari wa 6, Yoshua 7. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao.
Kile kilisababisha hawa waanguke chini ni kwa sababu wana wa Israeli hawangeweza kupigana na adui zao kwa sababu walikuwa wanashindwa. Wakijaribu labda kurusha zile vitu zao za vita, wanashindwa. Wakijaribu kufanya kile kingine wanaanguka, watu 30 wanaanguka chini, wamekufa. Sasa wakashindwa ni nini? Joshua na Waisraeli na wazee wakaambiana, twende mbele za Bwana tumuombe, tumsihi. Baba tukuzwe.
Amen.
Neno linasema akaanguka chini kutoka asubuhi mpaka.
Mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Maombi hayo yalikuwa mafupi au marefu? Si marefu sana.
Refu sana. Ndio.
Labda wakati mwingine, na ni pole, msifungue macho hivi, nataka niwaambie. Hebu siku moja ufungue macho ya kiroho, usifungue ya kimwili. Kuna siku mimi nilifungua ya mwili. Wakati watu wameomba, kama ni sisi wazee, tunainua mikono juu sana, tunainua. Lakini baada ya maombi, yule anaongoza maombi, mikono huwa inaendaga chini, inaendaga chini, inaendaga chini. Dakika mwisho naweza kuta mtu amefanya hivi. Ni ukweli sio ukweli?
Ni ukweli.
Usiniulize niliona wapi. Lakini neno ni hili, ni kwa sababu mwili huwa unafanya nini? Unachoka, si ni ukweli? Sasa fikiria yale maombi, labda ni dakika 30, labda dakika 20, na hawa wazee ambao waliomba kutoka asubuhi mpaka jioni, waliomba kwa muda gani? Si ni muda mrefu sana. Kwa hivyo waliomba, lakini neno ambalo limemalizia limesemaje?
Sana.
Nataka turudie tena huo mstari ili ushike.
Mstari ni wa 6, Yoshua 7.
Wameanguka mavumbini, wamekaa pale, alafu mwishowe ikawaje?
Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao.
Hata mavumbi wakajiwekea mavumbi kwa vichwa zao. Sijui kama wahi kufika maombi ya aina ile. Endelea.
Mstari wa 7. Yoshua akasema, E Bwana Elohim, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza?
Sasa ni Joshua anamuuliza Bwana, kwa nini umetuachilia? Tumeuawa hivyo, watu wetu 30 wamekufa. Ni kwa nini umetuachilia? Kwa nini? Endelea.
Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii wataisikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Na wewe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu?
Baba tukuzwe.
Amen.
Mose anamuuliza, sorry, Moses, Joshua anamuuliza utafanyaje kwa sababu sasa Waisraeli wameuawa hivyo. Hukumaliza, endelea, kuna sehemu nataka ushike.
Mstari wa 10.
Atupike.
Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeangua kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi na wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekewa wakfu Tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
Baba tukuzwe sana.
Amen.
Ukiendelea mbele hapo, nadhani tunaelewa ile habari vile ilivyoendelea, lakini neno ambalo nalichukua kwa uzito ni hili. Imagine umeomba kutoka asubuhi, umeomba, umeendelea, umefikisha saa 6. Nadhani Joshua aliomba maombi ya saa 3, bado anaendelea, akafika maombi ya saa 6, anaendelea, akafika saa 9, bado anaendelea. Lakini neno ambalo limemalizia kwake ni ya kwamba amka, sitakusikiza. Baba tukuzwe sana.
Amen.
Hebu fikiria hivyo. Umeomba, umeomba, umeomba. Sijui kama wahi kuomba kama Danieli vile aliomba siku moja. Danieli anaomba, anatubu dhambi za watu wao, anatubu sijui akina nani, lakini mwishowe anaambiwa ya kwamba wewe amka. Sasa tuko upande wa Joshua. Joshua amka, sitakusikia. Hii maombi yote imeomba kutoka pale mpaka huko ni ya bure. Ni jambo la huzuni sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Elohim aliona machukizo katika Israeli ambapo hangependezwa na machukizo. Sisi nasi kama kanisa, sisi nasi kama waumini, ni mambo yapi ambayo tunaweza yafanya Baba achukizwe nayo na tukose baraka zake? Haleluya.
Amen.
Hebu jiulize wewe unaweza fanya nini kanisa lisipate baraka? Wewe ujiulize na moyo wako. Mimi naweza fanya nini kanisa la Baba lisipate baraka? Kama Joshua, hakika Joshua alikuwa mteule wa Bwana, si ni ukweli? Alikuwa ameteuliwa, alikuwa amepewa wadhifa, alikuwa amepewa na nafasi ya kuongoza Israeli, ni kiongozi, ni mfalme. Lakini Baba angalau ameanguka na Waisraeli wote. Wakati mwingine nilikuwa nikifikiria labda wale wazee au pametajwa wazee na wazee wote wa Israeli, ndio imeandikwa hivyo.
Yeye na wazee wa Israeli.
Mimi nilikuwa nikifikiria nini mawazo sasa ya kibinadamu. Labda wale wazee walikuwa na madefu marefu hivi, eh? Na wameanguka, labda madefu yale yalikuwa meusi kama labda sio wazee sana, alafu wamegaagaa kwa mchanga, ndevu zitatoka zikiwa rangi gani? Zitakuwa brown. Kwa hivyo anaweza kuitwa sijui Waislamu sijui ni nini, sijui amepaka nini. Haya, tofauti na hivyo, manguo imeraruka, sijui ameanguka, sijui si imesema wakararua mavazi yao. Au hatukusomewa hapo?
Nimesoma.
Hapo umesoma? Wakararua mavazi yao. Imagine mtu amerarua nguo zake ati yako kwa maombi. Amerarua ile ingine, imerarua ile ingine. Na muelewe katika Torati, Torati ilikuwa imesema ya kwamba usitembee na nguo imechanika chanika kwa sababu utaonekana wewe ni mwenda wazimu.
Mwenda wazimu.
Mwenda wazimu.
Sijui kama huko umesoma. Sasa hebu fikiria sasa mtu ambaye amerarua mavazi yake, mtu ambaye ako kwa maombi amerarua, lakini mwishowe finally Elohim anamwambia amka, sitasikia haya maombi yako. Ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya uovu. Kwa hivyo tuangalie sisi kama kanisa la Laodikia, ni jambo lipi ambalo tunaweza kulifanya Elohim asifurahishwe nasi? Ni mambo yapi ambayo tunaweza yafanya sisi kama waumini na yakawa ya kwamba hayawezi yakatuletea baraka? Baba tukuzwe sana.
Amen.
Paulo kuna neno aliongea katika Warumi. Tusaidie kusoma pale. Warumi 12 mstari wa hebu anzia 9 hapo.
Warumi 12 mstari wa 9. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema.
Rudia tena.
Mstari ni wa 9 Warumi 12. Pendo na lisiwe na unafiki,
Pendo na lisiwe na unafiki.
lichukieni lililo ovu,
Pointi ni hiyo. Lichukieni lililo
Ovu.
mkiambatana na lililo jema.
Lililo jema. Ni lipi ambalo utalichukia ambalo ni ovu? Baba tukuzwe sana.
Amen.
Hebu niwapee mfano mmoja, na sio mfano, ni jambo la kweli lilitendeka sehemu ya Timaroa. Siku moja kukawa na mshiriki muumini wetu ambaye hakupenda kushika sabato vizuri. Alikuwa anatembelea wamama ambao ni nitaita wakongwe au wadhaifu kiroho kidogo. Namwambia unajua hata Torati ilipokuwa imesema tuwashe moto, hiyo iliisha, ilipita na wakati. Sasa hivi tuko kwa generation mpya. Akafundisha mama fulani hapo na akaingia kwa hiyo masomo akakubali. Na hata mama akaanza kusema sasa nilifundishwa na huyu. Sasa huyo mzee alitusumbua siku nyingi. Siku moja naongelea juu ya kudharau uovu au kutopenda uovu. Siku moja kukaingia pasta moja huko. Tukamwambia pasta, unaona huyu mzee huwa anafundisha maneno mabaya, anapotosha waumini. Huyu si mwingine ni huyu. Akamwita. Sasa kiboko kikaletwa, sio ile ya mwili.
Kiboko cha maandiko, si ni kweli? Anachapwa, andiko linasemaje? Andiko linasemaje? Tukiwa pale tunasema haleluya, amen. Wale wengine wanaitikia kwa sababu mhubiri ambaye amekuwa akipotosha kondoo za Bwana anafanywa nini? Anachapwa, anachapwa. Tunafurahia, tukamwambia sasa, ongea sasa. Najua sasa siku hiyo tulikuwa wachanga wa imani na pastor amekuja, akachapwa, akachapwa, tukasema haleluya. Mwishowe tukamwambia huyo mzee, hapa hutafundisha hayo mafundisho siku nyingine. Sasa akaenda. Lakini jioni ilipofika jioni, huyu ambaye amemchapa pasta wetu huyu ambaye alikuwa ametoka sehemu ya Nyahururu huko mbele, sehemu ya mbali, alifanya kitendo mpaka tukashangaa. Jioni tumekaa Sabato, tunaelekea Sabato ishe, kukakuwa na baridi. Wale ambao wanajua area ile kuna kuanga baridi. Akachukua, walikuwa na mama ametembea na mama moja. Mama yule si mke wake, mshiriki tu. Baridi imekuwa nyingi, akaona sasa kile atakachofanya, hii kaleso wajifunike na wakae pale mbele, wakae sehemu fulani, kiti fulani, wajifunike wote wawili, kwa sababu baridi imekuja. Tukashindwa tena, mhubiri wetu nini ametufundisha tena? Na sisi hatujafundishwa hivyo. Sisi siku hiyo nilikuwa kijana. Sisi hatujafundishwa hivyo, tumefundishwa vijana wakae kando yao. Sijui hata ni Zakaria 12 nasema kila watu watakaa kwa kundi lao.
Kundi lao.
Wanaume wa kando, wanawake kando. Si hapo tumesoma. Sasa tukashindwa na huyu pastor amefanya nini hapa? Tukaanza tena kulalamika. Tumelalamika kwa sababu gani? Kwa sababu tumeona kitendo ambacho sio kizuri.
Kizuri.
Angalau upande ule mwingine alifanya vizuri. Kile najaribu kusema ni ya kwamba sisi kama waumini au kama watu ambao tunaotarajia uzima wa milele, tudharau na tusipende uovu. Tusipende uovu. Jambo lolote ambalo ni libaya tusikuje tukalipenda, kwa sababu wakati tutakapolipenda lile kanisa halitakuwa. Haleluya.
Amen.
Kama nyinyi mtapenda uovu kwa hii kanisa, hata kama imeendelea, muone uovu umo ndani mwenu na mseme, ah, hiyo ni ndugu tu, hiyo ni dada tu. Si amekaa kwa hiyo kanisa, si amekaa kwa siku zote. Na uovu umo, baraka za Bwana hazitakuwa pamoja nanyi. Lakini hence wakati wowote wewe utakapokatana na dhambi, kama vile wale wapendwa, hebu angalia mtumishi kama Paulo. Paulo kuna kipindi aliona sijui ni Barnaba sijui ni nani wanatembea, no ni Petro, sorry.
Petro.
Ni Petro. Anamuona wakati mwingine ako kwa hawa, wakati mwingine ako kwa hawa wengine.
Kwa Wayahudi. Kwa Wayunani.
Sasa ikabidi aulizwe, ni Paulo aliulizwa, si ndio? Kwa sasa wewe ni kwa nini unafanya mambo haya? Mara nyingi sisi kama kanisa tunakosanga baraka kwa sababu ya kuona labda ni mimi, kama ni mimi pastor. Nashika kadada kama haka, simama. Huyu ni mtoto yangu. Hata mimi wangu ni mkubwa kuliko yule kadogo. Lakini sasa mimi nikiwa naka nakaita baby, uko sawa? Na sio baby ile ya kuchezea. Mimi ninaamini mambo mengine. Mnanipata? Mtakubali kwa sababu ni pastor yenu ako na mtoto.
Ai.
Hii nataka kusema ya kwamba tukipenda na tukitaka kanisa la Baba likae vizuri, jambo lolote ambalo ni libaya tulikatae, na pale ndipo kanisa itasonga mbele. Na hata ambao, na ndio maana Mesia alisema katika Mathayo eti watu wengi wametutazama sisi, ni kinara kimewekwa sehemu, ni taa imewekwa, ni chumvi ambayo inastahili. Watu wakienda pale wanaramba, wanapata chumvi, wanaokoka, wanapata imani. Baba tukuzwe sana. Hebu tusaidie kusoma, sikuwa nimepewa na ndio maana mnaona niguzaguza hapa, kuna dakika ambazo nilikuwa nimepewa.
Amen.
Nisaidie kusoma kitabu ile ya Exodus 23 verse 2. Basi, wacha tu usiongee hayo maneno. Lakini neno limetukashifu, limetunenea, limetuambia usikubali kuandamana na mkutano ukatenda maovu. Kwa sababu uovu hamna siku utastiri, hakuna siku uovu utasimama. Uovu hata uwe namna gani utadhihirika ni uovu siku zote. Na kile kipo ni ya kwamba neno huwa linasema katika Ezekieli, neno linasema katika Ezekieli, tutupilie mbali makosa ya ambayo huwa tunayafanya. Ni Israeli alikuwa ananenewa. Tupilieni mbali, acheni na dhambi, ili tuweze kukaa kitu au watu ambao wanaweza kubalika hata na mbele za Bwana siku zote. Tukiangalia kwa kifupi, hebu tukumbuke, hebu tusome kitabu ya Samueli kidogo tu. Kitabu ya Samueli wa kwanza 2, kuna neno liko pale katika verse 22.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 22, nayo inasema hivi:
Endelea mpaka 25.
Basi Eli alikuwa mzee sana, na yeye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania.
Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Elohim atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana, nani atakayemtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua.
Baba tukuzwe sana.
Amen.
Historia hiyo ni ndefu sana, kama tumewahi kuisoma, na nadhani tumewahi juu ya wana wa Eli, jinsi walivyokuwa wanafanya kama vile andiko lile linasema. Lakini inaonekana ukisoma kwa kindani na kwa mapana, Eli sijui hakuchukulia ule uzito mwingi. Eh? Unajua kuna mtoto, niseme kama watoto hao wetu, usipomrekebisha wakati anapofanya makosa atakuaibisha siku moja. Ni kweli sio kweli? Mimi kuna kastori napeananga juu ya watoto, nikilinganisha na hiyo tunasoma pale. Mzee mmoja tulitembea na yeye sehemu, tukaenda kwa mabiashara, tukafika sehemu ya kwenda lunch. Alikuwa na kasichana kadogo sijui kama haka. Tumeenda kwa hoteli. Mimi nimekaa pale ng'ambo ile ya meza, na yeye amekaa ng'ambo hii na mtoto wake. Nimepewa kanyama, kaugali, na yeye amepewa. Katoto kamekaa pale kanasema nitachukua. Katachukua nini? Nyama yangu sasa. Nitachukua. Mimi nikadhani ni mzaha tu kanaongea. Kwa sababu mtoto wako na baba yake, atachukuaje nyama yangu na tuko kwa hoteli na baba yake yako naye? Katoto kasema nitachukua, na kanafanya hivi, nitachukua. Mimi nikadhani mchezo tu. Haya, mimi nikasubiri nione kama katachukua. Kakachukua. Kalipochukua kakakula, nikaona baba haulizi. Haya, na mnajua nyama ya hoteli inakuanga nyingi. Na nyama haionekanagi. Nasikia mama yake amewaitia nyama huko. Na huyo naye akasikia, hey, kweli huyu naye atakuwa sijui. Kuna vile anaongea. Nyama haionekanagi sana. Sasa katoto kakamaliza ile nyama, kamechukua, kamemeza, kamemaliza. Akarudia yale maneno, nitachukua. Nikakaa ukichukua. Sasa niliona kwa kweli katachukua. Na baba yake hamuulizi. Ilibidi nikakemea, ukichukua atakuchapa. Sikuwa na ubaya na chakula, lakini kila najaribu kusema ni ya kwamba huyu mtoto niliona nikimwachilia hivyo na baba yake yupo na haoni makosa. Sasa itakuwaje? Itakuwa vibaya. Sasa nalo lile neno tunasomewa ni ya kwamba Eli sijui alichukua watoto wake vipi mpaka wanafika hiyo kiwango. Sijui hakuwakanya, sijui. Na inasikikana walikuwa watoto wakubwa. Kwa sababu sasa hawa watoto wamefika, wanaona mtu amekuja, wanaenda. Ukisoma kwa kindani tena, sijui alikuwa na sijui ni nini, kuna chuma fulani. Ni kama fork. Wanaingiza hivi, wanaondoka naye ile nyama. Mtu akileta nyama yake ya kuhani, ndio huyo ametoroka naye. Hii ni picha mbaya sana. Na huo uovu ulienea sana mpaka Israeli. Ukisoma maneno ya huyo mzee, dakika ya mwisho sijui alikuwa ameketi kwa kiti, akaanguka tu, akakufa. Sijui ilitendekaje. Sisi kama Wamasihi, hebu tuangalie ni mambo yapi ambayo inaweza tusababishia tusipokee baraka za Bwana tunapokuwa katika imani. Ni mambo yapi ambayo tunaweza fanya ambayo hayawezi kusababisha tuweze kupata baraka na tuweze kuendelea na mambo ambayo sio ya imani au mambo ambayo sio ya kutujenga. Tukumbuke ya kwamba tuliitwa, na wakati tuliitwa tumfanyie Mesia kazi na tudharau. Tuna mambo mengi sana tumeacha huko ni nje. Tuna raha nyingi tuliacha. Mbona tunazivuruta tuzilete? Mbona mimi nipende maovu? Mbona nipende kile kingine ambacho hakifai? Hebu tuachane na yote ambayo inaweza kusababisha tusikubalike mbele za Bwana siku ile yeye atakapokuja. Kwa sababu neno linasema ya kwamba sisi tumeteuliwa. Paulo anarudia lile neno ya kwamba sisi ni taifa au ni rũrĩrĩ ndio nini? Si ndio taifa?
Taifa.
Sisi ni taifa ambao limeteuliwa. Mwe rũrĩrĩ rũtheru na rũthure. Wewe ni mtu ambaye ni very perfect. Yaani umechaguliwa na Baba, amekutoa katika kule duniani. Iwapo tena utafuatana na mambo ambayo haifai, hata ukijificha kama haka ni wakalimi, siku moja utapatikana. Utapatikana tu. Angalia Anania. Anania anakuja kanisani anasema hata yeye ameuza shamba. Swali ni ya kwamba alikuwa ameuza?
Kweli.
Swali, alikuwa ameuza?
Aliuza.
Naona wengine wamesita sita. Si alikuwa ameuza? Point ni ya kwamba hakulete zote. Na mimi naonaga kama sitaki kusema sana kwa sababu hata si watu tunaanguka kwa majaribu.
Lakini kama angekuja ambie kina Petro na kina Mathayo na wale walikuwa pale, mlisema tuuze shamba yote, mashamba zetu tuuze. Mimi nimeuza na nimelete pesa, lakini sijalete zote. Kwa sababu wakati mnapogawa chakula hapa, mimi kwa mfano kama mimi napendaga sana maziwa na nini na mikate. Na ni pole kwa sababu sijui kwa nini. Nilikuwa nafuatilia ni kwa nini. Ni kwa nini napenda. Nikafuatilia mpaka kwa familia yetu nikajua sababu. Nilijua, labda nitawaambia siku hiyo nyingine. Sasa hebu imagine kama angekuja na aseme ya kwamba mimi nimelete ndio, lakini nimeona kwa sababu kuna hii chakula mnayopika hapa. Si hata Biblia inasema Matendo ya Mitume 6 ya kwamba wengine walilalamika ya kwamba hawapewi chakula jinsi na saa.
Mm.
Kama yeye alikuwa mmoja wa wale Petro Anania yule Anania aseme mimi niliona hii chakula mnakula hapa ni ngano tu, ni ngano tu, ni ngano tu. Na mimi sipendangi ngano kila wakati. Wakati mwingine nitatoka pale chini ningetaka zabibu. Ndio maana nilibakisha. Labda hangekufa.
Mm.
Si ni kweli? Hiyo ni mawazo yangu ya kibinadamu. Au aambiwe basi wewe utazilete, lakini utakuwa si hata kwa Idi kuna kwa na watu ambao wako na chakula special kwa sababu ya ya diet au mambo mengine.
Mm.
Angeambiwa basi point ilikuwa zote tulete. Kwa hivyo ikifika wako wewe Anania unapendaga zabibu lakini ulete zote iwekwe hapa. Saa ikifika ya lunch, kwa sababu wewe hutaki ngano, utaletewa zabibu.
Zabibu.
Ajieleze hivyo, ingekuwa na baraka, labda ingekuwa na baraka hangekufa. Angalia mume, mtoto amini mke wake naye amekuja mara ya pili. Sasa hiyo ameondoka, amezika mama huko. Baba, sorry, baba. Amezika baba, naye mama amekuja. Na hiyo ni hatari sana sisi wazee na wamama. Nafundishanga hapo, naambia baba na mama muandamane mkienda kanisa. Kwa sababu kama angeandamana anaone mzee amekufa, angeongea ukweli aseme ndio alikufa. Unajua Biblia inasema ya kwamba alikuja asielewe ni nini kimetendeka. Si ndio imeandikwa hivyo? Hakuwa amejua ni nini imetendeka. Mimi naambiaga wazee na wamama ambao tumeoa, andamaneni na bwana yenu mkienda kanisa. Si hata Biblia inasema hivyo sehemu fulani ya kwamba ni vizuri na inafaa mume na mke waandamane pamoja.
Pamoja.
Sasa hao walikufa kwa njia ile. Sisi kile najaribu kusema ni ya kwamba hebu tujaribu kudharau na kutopenda mambo mabaya. Na tukikaa pale katika imani hii, kwa sababu imani hii tulipewa mara moja tu, hakuna siku itakuja ikarabatiwe au siku moja tuambiwe andiko limesema mwe mkiua kidogo. Muwe mkiua, muwe muange watoto lakini msiue watu wazima. Kuna siku itabadilishwa. Inasema usiue, itasimama hivyo siku zote. Usiibe, itasimama hivyo. Usifanye uasherati, itasimama hivyo. Hakuna siku utaambiwa wewe fanya kidogo kwa sababu hujabatizwa, baada ya kubatizwa ufanye, uache. Kuna siku itakarabatiwa hivyo. Kwa hiyo tujaribu kushika hii imani vizuri na tudharau uovu, tusipende uovu siku zetu zote. Na tutakifanya hivyo pale sijui ni kina Mika na wale kina Hosea walikuwa wakisema ya kwamba siku hiyo ndio tutaitana naye Elohim atatusikia, siku hiyo ndio tutasema na tutanena naye Elohim atakuwa upande wetu. Baba atukuzwe.
Amen.
Nina mengi ningeongea, lakini ndio maana nafinya finya hii kasimu nisipitishe ile muda nilikuwa nimepewa ili programu nyingine iwepo. Kile ninajaribu kusema ni ya kwamba Baba tusaidie, kwa sababu tuliingia kwa hii imani. Kama wamama ambao wako hapa na wamedumisha doa zao, na wazee ambao tuko hapa tumedumisha doa zetu. Kuna siku inafikanga hivi mtu afikirie, kuna siku moja mimi nitarudi msichana. Mambo yake itawezekana? Hata wakati mama amekasirika anasema nitarudi kwao, nitarudi kwetu. Kuna siku moja mke wangu alikuwa amekasirika na msiende kumwambia. Lakini tulikuwa wadogo. Unajua watu wakiwa wadogo ni watoto tu. Tumeoana lakini ni wadogo tu. Nitarudi nikaenda. Na mimi nilikuwa nimemtaarifu. Nikamwambia siku ile utakasirika, usijaribu kurudi kwenu. Afadhali urudi kwa watu wetu au kwa anko zako. Sasa alitoroka akaenda. Alipofika karibu na kwa kina ndugu, akasema, akakumbuka ile neno akasema, na tulikuwa tumekubaliana sitarudi nyumbani. Mke wangu hajawahi rudi nyumbani mpaka leo. Tuko na zaidi ya miaka 20. Hajawahi rudi kwa hiyo neno tulikubaliana. Angalau matatizo yapo, lakini point ni ya kwamba kile najaribu kusema ni ya kwamba sisi nasi tuliolewa na Mesia. Haleluya.
Amen.
Mbona tunataka kurudi huko na tuiache huko mambo ya huko? Tuachane nayo. Si tulikuja kwa Mesia, tukaolewa hapa, tukawa wa hapa. Tuendane na mzee wetu ambaye ni Mesia vile anastahili tukae na yeye ili asitutupe mbali. Kwa sababu kama tutaendelea vizuri, Ezekiel anaambiwa ya kwamba eti utawekwa nini? Kipini.
Kulabu.
Inaitwa kulamu.
Kulabu.
Kulabu. Hiyo kipini inakuanga hapa ya urudishwe wapi?
Huko.
Huko ulikotoka. Tusifike hapo. Baba tubariki na apewe sifa.
Amen. Amen.